Hivi unadhani kwa wanaume shida ni nini? Kwa mfano Mike akapita mwanamke hapa amevaa nusu uchi, unadhani wewe hiyo inakuathiri kama mwanaume?
Inakufanya ufikirie sana, haikuathiri.
Unafikiria sana.
Eh,
Sijawahi kuelewa kwa sababu sioni uhusiano wa kuangalia na kutenda.
ndio maana wanasema kuna dhambi ya mawazo ni kubwa kuliko ya matendo.
Sio kwamba unakosa stamina. Habari yako mdau wetu wa kipindi chetu pendwa cha Fix You with Kamryn. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na leo nipo na Mike Tee. Yeye anasema anaitwa Mike Mwakatundu, sisi tunamjua kama Mike Tee. Mike Tee mimi namfahamu vipi? Mike Tee namfahamu kama msanii wa mziki wa kizazi kipya. Miaka ile 2000, nakumbuka ni ilikuwa 2003, 2004. Nyimbo zake zimetulea sana. Alivyokuwa anaimba, sijui ni bip bebe, sijui ni nini nini nini. Alikuwa na nyimbo zake, kuna Mnyalu, kuna hiyo ni bipu, kuna nyimbo zake nyingi nyingi zilihit pale na sisi tulienjoy sana nyimbo zake. Inawezekana wewe unanitizama ni Gen Z au yani hujawahi kusikia hizo nyimbo. Sasa inabidi ukamtafute Mike Tee ni nani ili uweze kuelewa nachokwambia hapa. Lakini niko naye hapa, nataka atuelimishe mambo mawili matatu. Nitamuuliza maswali yangu afu atanijibu kwa sababu Mike ni star, amewahi kuwa star au bado ni star Mike, si ndio? Mimi sijui sasa, we bado star?
Inategemeana na watu wanakuchukuliaje, kwa sababu huwezi ukawa star bila watu kufanya uwe star. Kwa hiyo unaweza ukasema wewe ni star lakini sio, ukawa ni alama ya reli. Kwa hiyo unajiona nyota.
Haki ya nani?
Yeah,
Unajiona nyota kumbe ni alama ya reli.
ya alama ya reli. Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa Mike sijasikia nyimbo zako muda mrefu sana. Yaani ulikaa bila kutoa nyimbo kwa muda mrefu sana mpaka ikawa kama umepotea kwenye game ya muziki.
Nyuma kulikuwa na sababu ya kwanza kulikuwa na tunasema ni transformation ya kutoka yale maisha ya kisela sana, alafu nakuja kwenye maisha ya family. Na nilivyokuwa na family nilikuja, kuna kitu ambacho kilikuja katikati kwamba maisha ya mziki sio permanent, kwamba niliangalia hata nje watu wameenda, kesho wako chini. Kwa hiyo ikabidi nijisikize sehemu nipate ajira. Lakini nilipoenda kufanya kazi sehemu hiyo, deals nilikuwa sipati kwenye hiyo kampuni, ilikuwa ni kampuni ya simu. Kwa hiyo nikawa wenyewe hawanipi deals. Kwa kampuni iliyokuwa inanipa deals ni ya upande wa pili. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kuna siku nilienda kuzindua one of the products upande wa pili na bosi wangu akaniona. Kwa hiyo kwenye mkataba wangu kuna kitu kiliongezwa. Kwa hiyo niliongezewa mshahara na nikanyimwa kufanya kazi na makampuni ambayo yana conflict na interest na kwetu.
Na kampuni unayofanyia kazi.
Kwa hiyo nikajikuta nimepigwa hiyo ya kwanza, alafu ya pili ikaja distributor niliyekuwa nafanya naye kazi, nilikuwa anza kumtengenezea makava ya artist. Kwa hiyo naye akanibinya mimi kufanya, akisema mimi nifanye kazi ya graphics peke yake, atanipangia muda wa kutoa album, kwa sababu kwanza kule nilikuwa najua siri nyingi, kopi zimetoka ngapi, tumeenda kuprint wapi, nikawa najua. Kwa hiyo na kitu hicho kikawa cha pili mimi kwenda kuzuiwa kufanya. Kwa hiyo nilikaa kwa muda kama miaka 7 kama sikosei, kimya.
Kwa hiyo hata nilivyokuja kurudi, unajua kila sehemu wanasema unavyorudi gap lako tayari watu wamesha recover.
Mhm.
Kwa hiyo nili struggle kidogo hapo, lakini tunaenda.
Mm.
Sema sasa hivi niko upande wa pili kwamba ni mjumbe wa bodi ya Copyright Society of Tanzania.
Mm.
Pia ni mwenyekiti wa wasanii wa Bongo Flava Tanzania.
Mhm.
Na pili kuna cheo kingine kinaenda kuongezeka hapo mbele. Kwa hiyo tutaigusa jamii nzima ya wasanii kuanzia waandishi, wapiga ngoma, sijui watu wengi nitaenda kuwagusa. Kwa hiyo tuseme mziki una vitu vingi ambapo unaweza ukafanya kwa kuimba ama usiimbe, lakini ukawa bado kwenye mziki. Maana hata mwandishi ni mwanamziki ila sio performer.
Mm. Mm.
Kwa yule anaye perform ndio anaonekana ni mwanamuziki, lakini in real sense naye ni mwanamuziki pia. Kwa hiyo tuseme bado niko kwenye field ile ile, ila tu naifanya kwa upande mwingine.
Upande mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee nyimbo kutoka kwako au ndo basi tena?
Mwezi Juni natoa album ambayo nimeshaanza kurelease singles sasa hivi.
Mm.
Kwa sababu gani imenifanya hivyo? Ni kwa sababu nilivyokuja kuona hizi digital platforms sasa hivi zimetupa uwanja mpana sana wa kuweza kupromote kazi zetu, kuwafikia listeners wengi around the world.
Mhm. Yes. Yes. Mm.
Na zamani tulikuwa tunategemea radio and TV, ukibaniwa huku umelalamika huku, lakini sasa hivi nenda kapambane ulimwenguni mwenyewe. Kwa hiyo nimejikuta hata mimi nimeona kama uwanja umekuwa ni mpana zaidi, niweze na mimi kujaribisha kushindana na Gen Z sasa hivi, ila sio kama nashindana nao.
Mm.
Mimi project yangu inaitwa Juzi Jana na Leo. Kwa hiyo
Mm.
imechukua generation zote tatu.
Mm.
Nimefanya nao kazi wale wakongwe wenzangu wa generation ya pili iliyokuja na hii generation ya tatu, wote wako kwenye project hiyo hiyo.
Ya tatu waliopo.
Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na mashindano, ila nimetaka kutengeneza kazi bora zaidi.
Okay.
Yeah.
Tunasubiri basi sisi mashabiki zako. Sijui kama unajua mimi nilikuwa shabiki yako.
Yani saizi
Na sasa hivi sijakuelewa.
unataka kunipima pima kama ndatoa boko au?
Nataka nikusikie namna gani, yani quality ya umeenda beyond our expectations sisi watu wako wa zamani, kwa sababu ni kwamba tu umepotea, lakini sio kwamba tumekusahau.
Yeah, yani
Tunakukumbuka vizuri sana.
uzuri wa sasa hivi ni kwamba hata producers niliowachukua ni wa sasa hivi. Alafu mimi uzuri wake huwa nikimfikiria mtu kwamba huyu anaweza akaniandikia nyimbo hii, huwa namfuata hata awe Gen Z, namwambia kabisa wewe unaweza ukafanya kitu hichi.
Mm. Mm.
Kwa mfano mtu wa kwanza mimi nilikuwa nimemfikiria Rapture,
Mm.
anaandika vizuri, ni storyteller mzuri sana, na mimi ni storyteller. Kuna mtu mwingine anaitwa Motra, naye nilimfuata.
Mm.
Yani ni katika watu ambao kwenye project yangu ni watu walikuwa wa kwanza. Wa zamani mtu ambaye niko naye sana ni Mwana FA. Mwana FA ananiandikia sana nyimbo.
Mm.
Na tangu amekuwa mheshimiwa mimi nachukua nyimbo zake tu, nikikuta studio najua hawezi kutoa, naambia nyimbo fulani naichukua, basi ni maelewano madogo madogo.
Mm. Hivi ukiwa mheshimiwa huruhusiwi tena kuingia kwenye usanii?
Kwa position aliyopo anaweza akafanya, ndio maana hata Mheshimiwa Rais huwa anampa nafasi, anamwambia aimbe, lakini hawezi akafanya biashara kivile tukakutana kwenye show za chaka tuchaka na nini, hawezi akafanya kwa sababu yeye sasa hivi ana majukumu mengi sana.
Mm, mm, mm. Mm, mm.
Kwa hiyo unajua ukishakaa miaka 5 ukasema ukarudishwa 5 tena, yani game over.
Mm, mm, mm.
Na ukiwa na majukumu mengi, umemwona siku hizi anazeeka, anavaa tu miwani tudogo tule hivi, macho yameshaanza asome lyrics vizuri. Yeah.
Ah, kiadhani Mike. Alright.
Yeah.
Sasa Mike, nataka nikurudishe kwenye mi kipindi changu ni cha kijamii.
Yeah.
Tunaongelea mahusiano, tunaongelea malezi hapa, tunaongelea mambo kibao. Nataka nikuulize, nimeona kuna changamoto kubwa sana kwenye jamii ya wasanii huko, wanashindwa sana kutulia na kwenye mahusiano, yaani ni changamoto kwao. Yaani si wewe ulipata wapi utulivu? Au na wewe ulikuwa alafu ukarudi?
Jamani, kugumu, yani ni kugumu sana, yani ni sawa Naona hata yale majaribu aliyokuwa anapewa Yesu, anaambiwa nitakupa ulimwengu, sijui ni ndio yako huko ukiisha kuwa kwenye industry.
Eh?
Ni kwamba kuna watu tayari wanakuona pale ulipofika kwenye fame, hawajui how ulistruggle vipi, na sikazi mtu uliyekuwa naye umestruggle naye mpaka unafika pale. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza kilinisaidia ni kwamba wakati nimeanza mahusiano nilikuwa na kila promoter namwambia ongea na meneja wangu, lakini meneja wangu alikuwa ndio mtu wangu. Kwa hiyo ndio nilikuwa nasafiri naye. Kwa hiyo ndio maana magazeti yale ya shilingi 100 yale yalinikosa. Kwa sababu mwisho wa siku nilikuwa lazima niende naye, tunaenda tour, tunafanya nini. Halafu nilikuwa vile vile niko na sister yangu aliyenifuata, naye nilikuwa naimba naye. Kwa hiyo nasafiri naye. Ilikuwa ni kama it's a family business. Kwa hiyo pale kidogo niliokoka. Alafu na kitu kingine ni kwamba family niliyotoka mimi ni ya dini sana. Tulianzia si kwenye gospel.
Okay.
Kwa hiyo nimeimba kwenye kwaya, nimerudi. Kwa hiyo kuna ile hofu ya Mungu unakuwa nayo kwamba wengi ukitaka kuangalia background unakuta malezi ya mwanzo na alikofika ile kuvurugika, alafu ni wanakuwa ni tunasema wana ushamba wa hela na ulimbukeni wa umaarufu. Kwa hiyo akisha hivyo vitu vikisha tokea viwili vinampiga. Kwa hiyo hata anavyoingia kwenye mahusiano ni kwamba anaangalia sana hardware kuliko software. Software tunasema zinapigwa na virus huwa zina nani, lakini kwenye maisha ya mtu tunasema hardware ndio inayopigwa na virus sana. Kwa sababu huwa kuna msemo mmoja kwamba watu wengi huwa wanashangaa wanasema, jamaa alikuwa na date wanawake wazuri sana, why ameoa mwanamke wa hivi?
Ndio.
Yani unakuta yani hadi kama unataka kumwambia jamaa huyu ndio wife wako huyu, unakuwa unaogopa ile kumuuliza. Lakini in real sense ni kitu ndio alichokichagua. Kwa hiyo pale unaangalia mtu kaoa huyu kwa sababu gani. Kwa hiyo wengi nadhani tunapokuja kushindwa ambao tuko kwenye sanaa ni kwamba huwa unasema nikitoka naye huyu, sio akija kuwa mama wa watoto wangu atawalea vipi?
Okay.
Yani kuna ile wewe unaangalia perception kwamba baada ya muda utakutana naye mwingine, umeenda tua wapi, umeenda tua wapi. Kwa hiyo ukiangalia perspective ya hivyo, yani haudumu. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ilikuwa ni mindset, cha pili ni background, yani ya malezi, makuzi na ile family root imekuwaje. Usipokuwa na hofu ya Mungu huku ni umeondoka. Kila siku itakuwa ni Mr. Divorce, Mr. Marriage, Mr. Divorce, Mr. Marriage. Kwa hiyo ndio
Si sasa si ndo mpaka hata afike kwenye ndoa, wafiki wengi.
Wengi
Afiki yani mpaka usikie amefunga ndoa.
Ndoa ni Yeah, ila wengi wanatumia kwamba kama sehemu ya kutengeneza content, kipato.
tunawahesabu.
Yani wengi ndoa ndio ziko hivyo. Hata maisha yao unakuta watu maisha wanaishi, ila ndani wanajua wenyewe kama wanatengeneza content wanafanya, lakini ile ni mbaya unapokuja kutaka kusettle na mtu. Kwa mfano unakuta mtu anasema mimi napenda nyashi. Iko hivyo. Tumetumia vocabulary. Sasa anapokuja mtu ambaye unampata love of your life ni nani, 51 inches flat screen, inakuwa ni issue kwamba atakuwa insecure, kwamba anavyokaa na wewe hata mkitoka mkifanya nini, yani you won't last long. Utakuta yule mtu anaweza mkaanza umeangusha glasi tu ugomvi, kisa ulimwona fulani sijui kwa yeye, na wewe hapo unataka akili ya utulivu, huyo anaanza kuna, na tunajua kabisa, Tunajua kuna watu wana mdomo balaa.
Kuchokonoa wivu.
Kwa hiyo ni issue. Kwa hiyo nadhani ni vitu hivyo, lakini Kubwa zaidi, na nadhani hata tunavyo raise watoto wetu au generation inayokuja, lazima tuwatengeneze wawe na hofu ya Mungu kwanza.
Okay.
Ukiwa na hofu ya Mungu utafika pale unapotaka. Yeah.
Nataka umshauri binti kwa sababu kuna shida wanapata hawa wanao date mastaa. Yaani hususan jinsia ke. Sijajua labda na wanaume ambao wana date mastaa wa kike nao pengine wanataabika taabika sana. Huyu mtu akae position gani? Katika ili aweze kuishi in harmony na huyu msanii
Cha kwanza ni kuwa na maisha private,
nje ya kazi zake.
halafu ya kazi. Yaani lazima awe na maisha private, kwamba cha kwanza kutojihusisha sana na social medias.
Itakuwaje wakati ulimwengu huu unaenda kwa social media?
Ukiwa mke ama unataka kuja kuwa mke.
Yani ndo wana date, lakini sasa unakuta yani mahangaiko ni mengi sana. Yani okay, niseme labda hivi, mtu unakuta anatafuta spotlight ambayo huyo mtu ampe afu ampi. Yani anataka yeye atambulike. Unajua mtu ukishajulikana, wewe unajulikana na watu wengi. Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo definitely huyu mtu ambaye anakuwa na date this artist anatamani na yeye jamii mtambue kama huyu ndo mtu wangu.
Yani shida ndio ya kwanza hii.
Kama ilivyokuwa Zari na Diamond vile zamani.
Yani shida ndio inaanzia hapo kwa sababu yani wewe ni unamdate kwa mfano Mike Mwakatundu, lakini unataka Mike Tee ndio awe wa kwako.
Ndio.
Umeona? Shida ndio hapo, kwa sababu kuna watu wawili tofauti.
Sasa kwani kuna tofauti hapo Mike?
Ndio maana mi huwa nasema kuna sasa hivi namtengeneza Mike Mwakatundu kwa sababu huyu ndio baba wa watoto, ndio mume. Mike Tee kaioa sanaa. That's why kuna AKA, also known as. Kwa hiyo angalia unamdate nani. Kama unamdate Mike Tee, ina maana ndoa hamna, you are just a pleasure. Kama ni Mike Mwakatundu, ina maana ni mtu wa kuna kitu yule ana hofu ya Mungu, ana nini huku kila kitu.
Kuna kitu hapo tangible.
Kwa hiyo ukitaka spotlight kwa Mike Mwakatundu hatakupa, kwa sababu mke ni wa kwake, mchumba ni wa kwake, nini jamii haitakiwi kufanya kufahamu, ila only the family iliyopo inayonizunguka. Lakini ukitaka nikupeleke huku nje, ndakupeleka ukajulikane. Ukijulikana kesho ndakuwa wewe ni content always. Ukifuata lile jina la pili always utakuwa content. Ina maana mwisho wa siku mimi yani utabadilika tu. Album ikitoka mpya na mtu atakuwepo mpya pale.
Kulingana na uhitaji wa muda.
Ndio maana video zote tunasema models huwa wanakuwa tofauti. Huwezi ukafanya video hii una model yule, kesho huyu. Kwa hiyo ndio shida ya kumdate Mike Tee. Yeah.
Hivi unadhani kwa wanaume shida ni nini? Shida huwa ni nini? Kwa sababu shida ni si nikuulize hili swali. Kwa mfano Mike akapita mwanamke hapa amevaa nusu uchi, unadhani wewe hiyo inakuathiri kama mwanaume?
Inakufanya ufikirie sana. Haikuathiri.
Unafikiria sana. Sijawahi kuelewa kwa sababu sioni uhusiano wa kuangalia na kutenda.
Ndio maana wanasema kuna dhambi ya mawazo ni kubwa kuliko ya matendo.
Sio kwamba unakosa stamina.
No.
Unajua kwa nini nauliza hivyo? Kwa sababu naona wasanii wengi mara nyingi wapo kwenye video na vibinti fulani vimevaa aina fulani ya mavazi.
na nini. Kwa hiyo sasa unakuta huyu mtu ambaye anakuwa na huyu pia anakuwa na wasiwasi kwamba huyu amezungukwa na vile vile. Yaani inakuwa mchaka mchaka mkubwa sana hapo.
Mimi shanikumba, mimi imenikumba juzi tu kwa sababu mi nimechelewa sana kufanya video ya Nampenda Nani. Juzi tumefanya. Yaani iliniletea shida moja ya hatari sana huo. Lakini in real sense sikumgusa mtu, sikufanya nini, alikuwa yuko pembeni. Yaani owner sisi mtu aliyekuja kushoot ni kwamba alisema hii project nataka ikasindikize product yangu. Kwa hiyo tulifanya kwa kusindikiza product. Lakini kwenye kusindikiza ile product, ile product ni ya kinywaji inaendana na mavazi fulani ya watu wanatakiwa wavae hivi. Na mimi ndio maana hata ukiangalia mavazi yangu mle nilibishana sana na watu waliokuja. Cha kwanza, ukiona mimi nimevaa nguo ina logo, ni logo ni yangu.
Kama hii.
Yaani nimefanya mwenyewe, mimi nimefanya mwenyewe kila kitu. Sivagi logo. Cha pili, napenda sana nguo plain. Kwa hiyo waliniletea sijui manguo, yani nilishindwana na jamaa, nikamwambia mimi I need plain, iwe white iwe nini, lakini iwe isiwe na logo yote. Kwa hiyo jamaa alikuja na nguo nyingi afu akarudi nazo. Sasa wale wadada walivyokuwa wamevaa ile video niliwaza, sasa ile kampuni ndio waliokuwa wameisimamia wakairelease kwanza wenyewe. Siku hiyo nimekaa zikaanza kuingia screenshot kwamba naona umefanya video hii, nikajua it's mtu anakusifia. We.
Kumbe anawasha moto.
I say. Yani kwa hiyo unaweza ukakuta wale wanaofanya video ambao wako behind it kweli wanaweza wakawa ni models, wanapamba, wanasema wanawake ni pambo la dunia na nini na kila kitu, lakini wengine wako kwenye biashara.
Ni fire for fire.
Yani ye baada ya ile ana deals zake nyingine zinaenda.
Kweli.
Sasa unakuja unachanganywa na mtu mwingine mle mle ambaye mi ndio maana video zangu kwanza za zamani zote, yani mpaka nilikuwa nakuja kusogezwa, yani wifi kusogeza, hebu itakuwa hii sio uhalisia, fanya hivi na hivi. Sasa unawaza, unatoa, nakwambia hii ndio kazi yako ambayo sisi inatuletea mkate. Kama utaifanya kiuhalisia, acha, fanye video, toa audio peke yake. Ndio maana na kitu kingine tulikuwa tunaongea ni kwamba andika mziki ama lyrics ambazo watoto wako watakuja kusikiliza baadaye, sio mziki watasema baba yenu alikuwa anaimba lakini nyimbo zake kama hatuzioni kipindi hicho, hata flash ya ndio hatujui zitakuwa zinaitwa nini, hatuioni ilikuwa wapi. Kumbe wanaogopa kwa wakisikiliza ulichokuwa unaimba da, yani no.
Ni aibu.
Kwa hiyo hata artist wengine wanawaambia hivyo, usifanye kitu ambacho mtoto wako hutaki akifanye. Yeah.
Kwa hiyo waandike mziki ambao hata vizazi vijavyo vikija kusikia waseme kweli.
That's it. Yeah. Hata videos unavyofanya fanya. Kwa mfano huwa napenda sana maisha ambayo artist huwa anamfuatilia sana Snoop Dogg. Snoop Dogg ameseparate kabisa maisha yake ya mziki na family.
Yes.
Ameseparate kabisa na amefanikiwa.
Na amefanikiwa yule bana kwenye hilo.
Ila sijui huku tuna yule ngozi nyeusi na sisi ngozi nyeusi sijui tunafeli wapi.
Yule amefanikiwa sana. Snoop amefanikiwa sana kwenye hilo.
Sana. Nilisikia interview moja ya David Beckham anamuongelea, yani anasema mara ya kwanza haikuwa anajua sijui jamaa yukoje, lakini alivyo visit family yake anakuambia iko kuna ile strictness ya nyumbani ni tofauti na kwake.
Wow, Mike, mimi natamani kujua umewahi kupigwa tukio wewe?
Mengi
Hujauliza kwenye nini sasa?
matukio mengi ya kibiashara, kimahusiano na niki
Ya kimahusiano. Yaani naonaga kama ukishakuwa famous ukawa na jina ukajuana, unajuana na mheshimiwa fulani, sijui nani nani. Yaani hapa si mmoja tu.
Nikikwambia mpigie fulani, tayari yani wewe namba unayo na huyu mtu anakutambua. Yani sio kwamba wewe unaanza bwana unajua mimi naitwa Irene, unajieleza sana, mara atakwambia nitakucheki baadaye.
Yeah. Mm. Okay. Yeah.
Yani hakujui. Kwa hiyo naonaga nyie, yani kuna namna sisi fans wenu tunawatazama kama vile yani vitu tunavyopitia sisi nyie uwaga kama vinapita mbali hivi.
Mm. Kupigwa tena kwa sisi kuna kuwaga kubaya sana, kwa sababu unaweza ukatembea sehemu nyingi hafu kanasa sehemu ambayo mbovu, hafu yenyewe na yenyewe inasita kupita. Kwa hiyo matukio yapo, yani kama mimi nakumbuka nilipigwa tukio, yani ni sio takatifu, ni taka vitu hiyo. Yani mi natoka na mtu tulikuwa tunasafiri tunaenda kumwona mzee wangu Iringa, na mzee wangu actually alikuwa anajua mahusiano haya, lakini on the way tunatoka Dar kwenda Iringa ilikuwa siku ya Jumatano, tukasema tu drive. Yeye akaniambia mimi napita, yeye alikuwa na wazazi wake Morogoro, kwa hiyo mimi ndatangulia Morogoro, halafu we tukutane Iringa, kama leo wewe utanidrop tu alafu tangulia. Basi mi nilitangulia, imefika Alhamisi ile Ijumaa, Jumamosi nimehangaika kupiga simu sana, simu haipokelewi.
Haipatikani.
Baadaye kwenye saa 8 8 hivi naambiwa, nikapigiwa saa, nataka tukuuliza uko wapi, naambiwa subiri nikwambie mimi. Ehe, vipi? Ananiambia mimi ndio I'm getting married leo.
What?
Kwa send off yangu ilikuwa Thursday, leo I'm getting married, saizi naenda kanisani, kwa usinitafute tena.
Hivyo yani.
Very simple.
Wait a minute. Wakati sasa anaenda Morogoro ilikuwa lini?
Mi ndo nimempeleka Jumatano.
Aha.
We have to drive wote tutoke Dar tunaenda Iringa. Kwa hiyo mi nimefika nikamshusha.
Morogoro. Ah, kwa hiyo technical ulimpeleka mwenyewe.
Mi ndo nilikuwa the father of bride wanasema eh?
Hilo kweli taka vitu hilo.
Kwa hiyo yani hivyo, kwa hiyo kuanzia pale nilijikuta kama mahusiano yani yalinivuruga sana. Lakini after that nikajaga kupata mtu ambaye very yani understandable, na yeye alifika sehemu aliniambia, sikiliza, wewe una moyo mzuri sana, mimi sijamaliza vitu vyangu mjini hapa. Naomba nikushushe kituo hicho, umefika posta mpya hapa. Mimi naomba niendelee huku. Kwa hiyo yani yule afadhali aliniambia, alikuwa very wazi.
Alikuwa lakini bora mkweli, amekuwa mkweli tu.
Kwa hiyo tukaishia hapo, mimi ndio nikaanza mahusiano mengine. Kwa hiyo kuna yani katika watu ambao mpaka kesho wamekuwa washikaji zangu ni yule, yani fresh, na alikoenda kapigwa tukio yani vizuri, yani mimi namuitaga mjane, yani namwambiaga vipi, kuna kalika huko, ananiambia da I say basi tu kile kituo nilicho kushusha afadhali ningesogea sogea mbele. Kaambia hamna no, tupambane.
Na maisha very funny unajua.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo
Kumbe na nyie mnapiga, lakini Mike wewe unaonekana wewe hukuwahi kuwa player wewe. Huna hizo tabia hizo.
I was yani mimi tuseme ilifika sehemu niliamua mimi nimewahi kushikwa na yani siku moja hiyo, ngoja nikwambie story yangu ilivyokuwa nzuri. Nimerudi nyumbani, nilikuwa nacheza basket sehemu inaitwa Krelu. Ilikuwa saa 10 naenda kumchukua mama ofisini, namrudisha nyumbani. Nikimrudisha nyumbani mimi naenda kucheza basket. Sasa siku hiyo aliniambia wana kikao, ilikuwa karibia wanafunga mwaka. Kwa akaniambia leo nitachelewa kurudi, kwa hiyo endelea na program zako. Kwa hiyo sisi tulikuwa na servant quarter.
Nje, alafu ndani tena huku nilikuwa na geto langu. Kwa hiyo mshua alikuwa amesafiri.
Mm.
Kwa nikapandisha mzigo wangu chumbani. Kwa sababu nyumba yetu iko mlimani, kwa hiyo naweza kuona mpaka chini kama mtu anakuja.
Mm.
Basi nimekaa kule, sijui nini mambo yakaendelea. Hasa kuna mmoja nilikuwa naenda naye sana kucheza naye basket.
Mm.
Akaja. Kuja alivyokuta gari akanisubiri nje.
Mhm.
Akaja mwingine akampita yule wa nje, akaja sebleni huyo
Mm? Kwa hiyo hao watatu jumla.
rafiki ya sister.
Mhm.
Akaja sebleni pale katulia mpaka remote anawanyang'anya madogo nini, yeye ndio mwenye nyumba.
Mhm.
Sasa ambaye the main akawa amempitia mama ofisini, amekuja naye nyumbani.
Ah, hilo tukio takatifu.
Kwa hiyo siwezi kutoka sebleni, siwezi kwenda kwenye gari, siwezi, yani ilikuwa ni siku ile ni chaos. Yani mpaka nakumbuka marehemu mama alijishika kiuno alitia my boy. Maana zilianza kupigwa ngumi hapo, nimetoka nataka kukimbilia kwa gari na mkuta mwingine. Geti unafungueje? Unafanya nini? Yani siku ile nikaacha gari nikakimbia. Nikawacha. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilikaa nikakaa, mama ndio akaja akaniita, alinisema sana kuhusu that situation.
Mm. Mm, mm, mm,
Na aliniambia kwamba unaona hawa unavyowaumiza hawa, hii ngoma inaweza ikarudi na ikakupiga wewe, au ikuweka kuruka ikaenda kupiga mtoto, au ikakuruka ikapiga mjukuu.
mm.
Akasema hichi kitu hawa watu watafute waombe msamaha na wakusamee, ila la sivyo hii itakupiga, inaendaga 4 generation.
Mm. Mm.
Hata nilivyopigwa tukio niligundua tu kuna kale ka mchezo nikafanya huku, lazima kameanza shughuli zake.
Ni payback. Kwa hiyo ulienda kuomba msamaha?
Yani kwa nikikutana naye mmoja mmoja, yani unajua, na kipindi hicho kikawa kimeenda. Yani kitu kinachoniuma ni kwamba mmoja alifariki, sikuweza kunani, na alikuwa yeye alikuwa nje ya nchi, kwa hiyo sikuweza huyo kuongea naye kabisa.
Kureconcile na kula ase. Ah, ila hilo tukio lilikuwa la kibabe sana hilo.
Yeah. Kwa hiyo
Hilo la kibabe aisee.
huwa nikikumbuka nacheka sana.
Alafu nyumbani, yani ni nyumbani.
Yani nyumbani.
Eh?
Sasa nikasema natokeje pale ndani? Kitu cha kwanza, huyu wa ndani ilibidi nimwambie tu ukweli, hapa nishaharibu.
Se.
Kwa hiyo tuko wangapi? Nikasema mimi sijui mko wangapi, ila to solve situation ya saizi you have to go.
Kwa hiyo ulijifunza nini Mike kwa hilo tukio?
Yani tunasema ujana, sijui anasema maji ya moto. Kwa hiyo kipindi kile nilikuwa ndio nimeanza kuchangamka mwili vizuri kabisa, nianza kuchangamka na kipindi hicho na ka album, yani nikifika kwenye concert ya nanyanyua vizuri sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Safi sana. Basi sawa, Mike, wewe ni kitu gani unakiogopa sana huku duniani? Yaani hicho kitu unakiogopa.
Yani kitu ninachoogopa sana sana mimi ni yani kuwa kumweka mtu awe na kinyongo na mimi.
Mm. Mm.
Yani nikimput kwenye situation ambayo anakuwa na kinyongo na mimi kila siku alafu tunashindwa kureconcile.
Mm.
Ile kitu inanitesaga sana na naogopa hivyo vitu kutokea.
Kwa nini sasa wakati ni kawaida, si mnachuniana tu maisha yanaendelea?
No, yani huwezi ukazingwana na mtu ambaye always anakuwaga ni mtu ambaye uko naye jirani.
Mm. Mm.
Yeah, hiyo utakuwa unaona naye.
Mm.
Hasa mimi huwa naangalia mke, watoto, yao naangalia sana. Na yani hiyo kitu huwa inanitesa
Mm.
sana sana. Nakumbuka niliwahi kuwa na tofauti mimi na baba yangu for 7 years.
Mm.
7 years but 7 years but.
7 years. That's a lot. Oh.
Yani hiyo ilikuwa inanibutua, inanipiga, lakini inaenda napambana nayo, inanipiga na sanda nakutana nayo tu mbele.
Eh.
Lakini tulikuja tulikaa vizuri, tukaongea, na nakumbuka nimeongea naye tu hakukaa muda akafariki. Lakini kuanzia siku ile ndio ilianza kunitisha kwamba weka sawa vitu na watu kabla unajua haijageuka ikawa history.
Mm, mm, mm.
Yeah, hakukaa muda, na siku ile tuliongea sana kutoka saa 10 nadhani mpaka saa 8 usiku tunaongea the same thing, anarudi tena. Ulikuwa unaishije hivi na hivi na hivi, hivi na hivi.
Yaani anataka kufidia lile gap la miaka 7.
Yeah. Tunakaa tunaongea sana. Hichi kitu atakuwa mamako mkubwa ajui, anapigiwa mama mkubwa, hebu njoo huku tumsikie. Alishaniambia njoo, kwa anakuja na kaa, hebu anza mwanzo. Kwa hiyo naanza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanitisha sana.
Kuwa na kinyongo na mtu kwa sababu hatujui ana muda gani hapa duniani, unajua.
Yeah. Yani kuacha.
Yeah.
Yeah.
Nataka ukumbukwe kwa lipi?
Mimi always mtu anikumbuke tu kwa hata madogo niliyoyafanya, madogo mazuri. Anisahau, yani unajua mimi nilipenda sana statement ya Rais Mwinyi wakati anasema maisha ni hadithi. Kumbuka kwamba tunapita, alafu ukiondoka acha hadithi nzuri. Kwa hiyo na napenda sana mtu anikumbuke kwamba mimi zamani nilikuwa na hasira sana. Kitu kidogo nilikuwa naweza tukakwaruzana, yani nikaanza kusema why do I have to change? Nda change kwa vipi? I started to be a funny guy. Bas.
And you are really funny.
Kwa hiyo nilianza tu kwa hivyo, alafu ni kuignore vitu, yani mimi mtu hata
How do you ignore? Unajua utasaidia mtu mmoja hapa mwenye hasira kali za mkizi.
yani you need kunani, yani kuchukua vitu simple, kwa sababu mimi hata kama naongeaga, mimi wife wangu waga anakasirika sana kitu kimoja, kwamba anaweza akaja yuko very serious sijui hivi na hivi, afu nikamwambia hicho mbona hata huyu dogo anafanya, yani kumtoa kwanza kwenye ule kuwa nani, alafu atasema yani ningejua nisingekwambia. Anajua tayari tushaweka kwenye harmony, alafu kesho ndo ndakaa kuongea naye hata akiwe serious vipi. Kwa hiyo you need to ignore things, alafu ukiona huwezi kuvisolve kaa navyo mbali.
Ukae navyo mbali.
Ukiona hichi kitu kiko above wewe, tunasaga ile pay grade yako huwezi kukiafford, kaa pembeni, kwa sababu nimekuja kugundua kuna vitu unaweza ukasema hichi kiko above pay grade yangu, ukamshirikisha mtu, lakini yule atakavyokisolve kulingana na situation ya kwake, sio ya kwako, kwa atakupa kitu ambacho utakuja kuharibu zaidi.
Yeah. Ndio.
Yeah, kwa hiyo if ukiona hichi nani, kaa zako pembeni, afu hichi siwezi. Na mimi kuna kitu nilijifunza kwamba nikiwa sina nitamwambia Mungu kwanza, huwa namshirikisha Mungu, naambia hapa mimi sina. Kwa hiyo the way people are going to treat me, wani treat kulingana na wanavyoniona, na nita accept. Kwa hiyo huwa na accept. Mi kuna kipindi I was broke, even siwezi kununua even umeme. Like, umeme tu wa nyumbani kwangu unashindwa kununua, na unafika kwenye kikao, wewe ni mkubwa, unaambiwa utoke nje waongee, yani family ongee na wadogo.
Luku.
Nilikuwa na accept na haikunitoa mimi kwenye reli.
Ah, kudadeki. Una accept?
Una accept hii ndio situation ambayo sina.
Okay, fine. Sina kitu lakini basi acknowledge me kwamba
Ndio maana kuna ukirudi kwenye ile hofu ya Mungu kwamba kuna mzao wa kwanza wa kuzaliwa na yule wa pili ambaye hawakupewa. Kwa hiyo ukija kwenye maandiko tu unajiweka kwenye position. Maybe mimi ni wa kuzaliwa ila sio yule wa kupewa.
Wa kuzaliwa, wa kupewa. Kumbe kuna wa kupewa eh?
Yule kabisa anajua jembe la familia ni namba 4, sio namba 1. Na anaweza akasolve matatizo ya family yote, akaongoza family yote, lakini mtoto wa 4. Yeah, sio wa kwanza. Kwa hiyo kuna vitu hivyo. Yaani ukisha vitu viko wazi, yani kama kwenye maandiko hamna kitu hawajaandika kuhusu business, mahusiano, kuzaliwa, sijui.
Yeah.
Everything is there.
Yeah. Kwa hiyo ukirudi pale una accept tu kwamba hichi kitu inawezekana ni hiki, unarudi. Kwa hiyo ukisharudi unamwambia tu Mungu, hapa mimi sina, naomba tupambane na hali zetu.
Okay. Lakini sijaweza kuelewa namna ya kupambana na hasira hapo jamani.
Pambana na hasira. Pambana na hasira.
Maanake unajua kwa nini? Kwa sababu kile ni kitu ambacho kinakukuta papo kwa papo. Yaani kuna mtu kafanya tu, yani kuna
Yani sasa unavyoamka kila siku, siku yako yani unavyoianza siku yako, wewe unakiombea hicho kitu.
Okay.
Pray for it every single day, iwe ndio sala yako ya kwanza. Kwa mfano kama mimi nilikuwa ni mvivu sana wa kusali. Nimetengeneza nyimbo inaitwa Ombi Langu.
Nyimbo ipo.
Nyimbo nimefanya na Banana Zorro. Yani nikiuimba ule wimbo mpaka mwisho ni sala kabisa, na naweza kuimba mara 7 8 kwa siku, lakini ni ombi langu kwa Mungu.
Okay.
Anipe ulinzi, hekima, busara, sijui nini, kila kitu nimeimba mle. Kwa hiyo ni sala ambayo nimeigeuza, ni kila siku naisikiliza.
Kwa hiyo as you pray Mungu anakusaidia
Anakusaidia yani pale. Kwa hiyo ukiamka unasema Mungu, naomba niondolee tu roho fulani na hasira na nini, naomba itoe hii, naomba itoe hii, naomba itoe hii, nipe roho ya aina fulani.
aina.
Kwa hiyo unajikuta utaenda, itakuwa wimbo wimbo na nani. Alafu ana kitu kingine ndio hicho kuignore. Yani ukifika hata mtu sijui akiongea nini nasema, au unaweza ukaongea kitu cha utani, ingekuwa enzi zangu hapa ningekubaruza wewe, lakini siku hizi nimezeeka bwana. Unaona, ukiongea hivyo tayari relief, umejiambia mwenyewe matatizo yako. Yeah.
Kwa hiyo inakuwa haina makali sana.
Haina makali, yeah. You control it.
Wow, nimefurahi sana kuzungumza na wewe. Unavyoona mwenendo wa mahusiano ya sasa, nazungumzia sasa kulinganisha na ulikotokea, yaani enzi hizo za baba zetu, mama zetu, enzi hizo na sasa, unaona nini gepo la sasa hivi? Kwa nini? Kwa sababu uko unaniambia hapo kwamba zamani ulikuwa unakuja kugundua ndugu zako wengine wapo msibani, lakini
Yeah. Na mama anajua.
na soko the funny part ni kwamba mama anajua.
Anajua.
Mkiwa msibani pale madogo analetwa pale kama watatu, wengine watano, anawekwa pale.
Takuta
Mama mwenyewe anakuambia ndugu zenu hao.
yule anaitwa fulani, yule fulani.
Yule anaitwa fulani, anaitwa fulani. Lakini hiyo kwa sasa ni ngumu sana.
Ni sana. Sana. Yaani cha kwanza ni tuseme kukurupuka, kuna baadhi ya vitu kuvifanya kwamba starting point ya mahusiano yenu ni nini inakuwaga hamna. Zamani mimi mzee aliniambia ukitaka kuoa ama kuolewa lazima mtu kwanza akaijue familia ya upande wa pili.
Na upande wa pili.
Unakoenda ama unakochukuliwa wakaijue.
Nani sasa aende?
Huwa anaenda mshenga. Unajua siku hizi mshenga anapeleka barua, sio kwenda kufanya investigation.
Kumbe mwanzo mshenga kazi yake atakiwa akajue ile.
Akajue ile familia huyu anaiweza.
Wana watu wa hali gani, wa uluka yao.
Watu tukiwaunganisha hawa inakuweje? Ndio maana wengine walienda mbali mpaka wanasema wanacheki nyota, sijui kuna vitu vingi, lakini mimi kawa nasema kama uchawi sijui ni, lakini in real sense wana protect future ya mahusiano yenu.
Yes.
Sasa hivi unaweza kukuta even mwanamke au mwanaume wameshaoana na mtu na anakuja ndio kumwambia mzazi wake.
Yeah. Na
Wameisha, yani vitu vimekuwa twenzetu tu bomani sijui nini na nini, wanaenda wanamaliza, lakini in real sense ile kitu ni taasisi na inahitaji blessings za, sio za watu wote.
wameshaendelea.
Kuna watu ambao nyinyi wamewaleta duniani, wamefanya nini, yani mkiwashirikisha wale hata wanavyotoa blessings zao Kuna wengine sala zao tu zinaleta protection kwenye mahusiano yenu. Lakini yani sasa hivi kumekuwa na spidi sana kwamba
Yaani sisi tuko kweli tuko mwendo kasi sisi.
yani mpaka shemeji, hata shemeji anakwambia ni wewe shemeji, wewe ni type yangu kabisa. Yani ni issue yani, nadhani tumekuwa tuko speed sijui yani I say
Hatuna muda wa kupoteza.
hatupotezi muda, ni pum pa pa, mambo yameisha. Hasa na wengi nimekuja kukuta yani mpaka wameisha zaa alafu anasema huyu sio type yangu. Sasa shida mnakuja kukuletea yule mtoto. Yani ni kitu ambacho kinaogopesha. Alafu tuko kwenye early stage za nani hiyo kizazi kinachokuja kingine. Yani hichi ni worse. Sasa kinachokuja sijui itakuweje, sijui watu watakuwa wanapigaje.
Generation Alpha hiyo inakuja.
Atakuwa anakuja, wewe unafanya kazi wapi? Mimi fulani. Mnapumzika lini hivi na hivi na hivi? Basi let's get married. Hapo mnaandikiana message, mmeoana. Hiyo imeisha. Ndio tunakoelekea.
Ndio mkataba wa ndoa. Imeisha hiyo.
Yeah, kwa hiyo na sasa hivi usiri, maisha hayajawa private sana. Yani unakuja kukuta mtu anaona mpaka picha za mtu anasema huyu ndio future wife wangu, kaziona za utupu, sijui anafanya nini na mtu kwenye mitandao, yeye ndo anamtaka yule yule, anasema atabadilikia kwangu. Never. Yani hiyo kitu hapana. Mi wanawakatalia, lakini si wanaume sijui tuna shida gani? Yani kuna sehemu kuna fuse ziliungua. Yani tunahitaji sana repairment sasa hivi. Mi
Nani atatulipea sasa Mike?
nimesema unajua nakaaga naangalia watoto wangu wa kiume na sasa hawa sijui itakuweje.
Si unawaombea lakini.
Kuomba kupo, lakini wanasema kila mtu ana time yake ya kwenda kwa Mungu kumuona kule kwamba kama yupo au hayupo. Kila mtu ana time yake. Kwa hiyo hata yeye itafika sehemu itatakiwa ajiombee. Mimi ndaweka kwamba Mungu naomba nilindie watoto wangu, familia yangu, nini kinachokuja. Lakini nasema hichi ndio kizazi kicho kipya. Itakuwaje huko?
Labda unajua huwa tunaenda mbele kama unavyoona fashion, kuna suruali zinakuja mara mabwanga manini, mara tunarudi kwenye mibano, mara tunarudi tena. Kwa hiyo nadhani na tunavyoendelea mbele pengine kizazi kijacho kitarudi back to the roots.
Sijui, lakini the technology also inaharibu sana sana kwenye mahusiano.
Maybe.
Technology imeharibu sana, yani
Kwa hiyo Mike, mimi bado nina swali pale. Sina shaka, sina shida na hao watoto ambao wanaletwa msibani. Lakini nina shida na huyu mama
mwenye ambaye ameenda kufuata harusi au ndoa, amefuata harusi au ndoa.
ambayo si ndoa ile? Si ndoa.
Wana sasa Gen Z wanafuata harusi.
Sasa hata kama ndo nimefuata ndoa rafiki yangu niletee watoto watano.
Yani kuna zile African culture ni tofauti na ya Western. Western ndio tukuja kuambiwa kwamba only one wife na nani, lakini haikuwa ni African culture. African culture ukitaka kuifuatilia, walikuwa wanataka watengeneze jeshi kubwa la kwa sababu tungekuwa na population kubwa huku, ina maana hata siku tukistrike tuko wengi. Lakini dini imekuja kutuambia kwamba only one wife nani, wapi kwenye Bible wameandika? Hizi ni kanuni za kanisa ama ni Bible imeandika?
Mke mmoja.
Mungu watu wote aliowa bless walikuwa na wake wangapi? Kina Suleiman nani?
Kuna wanawake wengi.
Wengi sana. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kuna vitu ni kanuni za makanisa, sio kanuni za maisha haya tulionayo.
Kwamba haziwezekani au?
Nendeni duniani mkajazane, sio mkazaliane, mkajazane. Kwa hiyo Mimi nasema wale wakina mama wa zamani walikuwa kwanza wana hofu ya Mungu. Kwamba tayari mzee ana viumbe. Siwezi kuvikataa. Huyu ni mume wangu. Kwa hiyo wanatengeneza mipaka. Kwamba kale kule na mimi ndalea huku. Hakikisha familia yangu iko protected, ina 1 2 3, na wale ni watoto wako nje wana 1 2 3. Basi anapajua pale na mimi najua nyumba hii. Basi siku hizi mwambie hivyo mtu. Instagram hiyo imejaa.
Status, TikTok, kila sehemu.
Kwanza kitoto hichi sio chake, sijui nini na nini ataongea. Yaani kila siku ya Mungu. Lakini in recent kulikuwa na mipaka na watu walikuwa wanakaa wanaelewana vizuri kabisa. Yaani siku hizi hamna hiyo mipaka.
Lakini hapo bado mimi haiclick. I mean, kwa hiyo unataka kusema ndoa ya mke mmoja
Sio ya Kiafrika.
sio ya Kiafrika.
Sio ya Inawezekana kama mmeamua nyie kukubaliana.
Lakini inawezekana.
Kwa sababu hata kwenye kile cheti cha ndoa si umeona kuna sehemu kabisa. Kwa nini kama kisiandikwe kiwa hamna sehemu ya kutiki wake wengi? Lakini unaweza ukatiki.
Sasa sizo kuna ndoa ya Kikristo na ya Kiislamu.
Ile ya Kikristo iko nani? Si ile karatasi inayokuja pale.
Ya Kikristo.
Cheti cha ndoa.
Kuna option.
Kuna option ya kutiki. Kaangalie vizuri. Kile cheti
Kile mwanangu kinatikiwaga chachi pale kwa mke mmoja, wewe unaenda una sign tu.
kuna vitu Kuna sehemu kabisa hii ndoa iko vipi, ya wake wengi ama ya nani, kuna sehemu ya kutiki. Sema kwa sababu ya kanuni tulizonazo unaogopa, lakini pale unaweza kwa nini mmeniletea hii? This is the contract. Unatiki pale kwenye wake wengi, una huyu hapa ndio nimemtanguliza. Ndawaletea toleo lijalo soon.
Umeona akili yako?
Basi.
Ati nitaletea toleo lijalo.
Ndio maana umeona kuna cheti kimeongezwa cha ndoa kingine. Yaani ukisha sign kile kipo cha kanisa. Wameongezea, lakini shida ilianzia pale. Kwa nini upewe na cha kanisa?
Ndiyo, kwamba pale you can choose.
You can choose. Na atangulizia huyo.
Itabidi nikakiangalia vizuri kile ni
Kaa kasome, kiko vizuri kabisa.
Kumbe kweli.
Kina sehemu ya kutiki.
Kweli. Haya, basi sawa Mike, unawashauri nini vijana wa Gen Z wakati huu wazingatie mambo gani wakati wana consider labda kuingia kwenye mahusiano?
Cha kwanza, kujua mahusiano unayoyaingia ni ya aina gani, kwa sababu kuna mahusiano mengine ya kufurahia wakati unasubiria, yani wakati unatafuta, yani mi najua wewe unajua kwamba hapa we are having fun, lakini kila mtu akipata mtu anaweza akaendelea na mambo yake. Mnatakiwa mwambiane mapema kabisa. Ya pili ni kwamba lazima ujue kutenganisha mahusiano na kazi. Yani haya ni mahusiano, hii ni kazi yangu. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mwanamuziki, lakini kwenye stage pale wamekuja, wewe una bendi ukaanza kuna nini. Mimi namtoleaga mfano Banana Zorro yuko kwenye stage pale, ingawa hajui kucheza, lakini nasema labda wamekuja ma stage show anacheza naye, akapanda wife wake kwenda kuwapiga wale. Ile ni sio.
Ile sio sawa, yuko kazini.
Na huwa anapigwa na mke wake, ila anafichia tu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ndio hiyo kuwa na hofu ya Mungu. Yaani ni lazima uwe na hofu ya Mungu, alafu ujue kabisa limitation ya hivi vitu imeishia wapi. Kwa hiyo Gen Z hasa sana tusi fake life. Wengi wana fake sana life. Halafu wakiingia kwenye maisha ya uhalisia pale fame, money zinapoenda chini,
Anajikuta ana kitu.
Kunakuwa na shida sana. Shida inakuwa kubwa sana sana. Kwa hiyo nadhani mimi kwa ushauri wangu huo ni mdogo, sijui Ambao unaweza ukawasaidia kwamba don't fake life, kuwa na hofu ya Mungu, halafu kuwa mkweli from the start kwamba we are having fun ama it's serious, halafu angalia na upande wa pili ana respond vipi.
Alright.
Maisha yanaenda.
Okay. Hai, nakushukuru sana wewe ambao umeweza kukaa na sisi kuanzia tunaanza kipindi hiki mpaka sasa tunapofika mwisho. Mike, nakupa nafasi uambie wadau unapatikana wapi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna Gen Z anataka akufuatilie huko, anakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi sana natumia IG sana, Instagram. Yani akiandika tu Mike T underscore Mnyalu, hiyo atanikuta. Na watu wa corporate sana kwenye email mwakatundu.m@gmail.com, hiyo ananikuta. Lakini pia nipo kama mjumbe wa bodi ya COSOTA ambapo na save sana artist. Kwa hiyo pale napatikana sana, kama mtu anataka kunitafuta ni COSOTA kule anaweza akanipata, tukapambana kule kwa mambo ya kikazi zaidi.
Alright, asante sana kwa kutizama kipindi hiki. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, Instagram irene kamugisha_, Facebook, X pamoja na TikTok natumia Irene Kamugisha. Tukutane tena kwenye episodi ijayo.